See, kumbe kuoa ni raha. Eh? Yaani unatolewa mpaka na chunusi. Kwa kweli wala ambao hawajaoa sijui wanaipata hiyo raha. Eti walikuwa wanasema kwamba mimi siwezi kuoa. Jidanganye. Ni hatari. Ogopa. Hizi ni za wachache wewe. Unatolewa mpaka tuchunuzi kana kushikashika kana kutolea. Kumbe kuoa ni raha kabisa. Kwenye mpunga sasa ndo usiseme. Kwenye mpunga ni ogopa. Hatari. Baba, sikuwa nasema kwamba siwezi kupata kama mwanamke ananitolea mpaka na chunusi. Baba. Hawajaoa wanapata shida kwa kweli. Kwa kweli nimekubali huu mwaka ni wa kufosi. Nimefosi mpaka nimepata na mke. Eh? Nimepata mke. Na sio mke tu, ni kama mwanamke karembo. Baba, eti walikuwa wanasema kwamba siwezi kupata mke. Jidanganye. Ni hatari. Ogopa. Mke nimepata, mpunga nimepata, karanga nimepata, mahindi nimepata. Yani imekuwa ni pata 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 pata. Pata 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 pata. Yani huu mwaka ilikuwa kila kitu pata. Kila kitu pata.
Mume wangu, karibu maji ya kuoga.
Nikaoge. Nikaoge maji. Umepeleka bafuni.
Eh, tayari maana umekaa muda mrefu kweli hapa. Twende basi ukaoge.
Chapaiti.
Nimechemsha bana.
Ah, kumbe umechemsha.
Eh.
Haya bana, haina shida, ngoja niende nikaone. Haya, umemaliza, wewe ushamaliza, sawa?
Eh, nimeshaoga.
Haya bana, sawa. Wewe ushamaliza. Hii ni zamu yangu. Kwa mahaba nayopewa hata Zanzibar hawafikii. Zanzibar na Tanga nimewapiga chini. Zanzibar chini. Tanga chini. Ni hatari. Ogopa wahasome. Waje kujifunza kwangu. Napeleka maji mpaka nachemshiwa. Hizi ni za wachache wewe. Ngoja nikaone na mwaka huu wa kuforce nikautuone tumaji twao. Ila sasa kitu ambacho nimependa, nimepelekewa na kanguo. Mpaka raha. Kwa kweli mimi nimeshindwa kabisa. Napewa maji ya kwenye kabeseni kadogo, mimi nishazoea kujing'ara ng'ara. Eh? Nishazoea kuogelea kwenye maswimming pool makubwa. Napewa nimeoa, nimeanza kunyanyasika, ananiletea tu maji tu hivi mimi. Tena kwenye kabeseni kuna nimejipana. Eh? Kwa kweli siwezi. Siwezi kwa kweli. Hao wananifananisha mimi na kijana wa mjini. Wananifananisha mimi ni kijana wa mjini kuogelea kwenye tubeseni. Eh? Mimi nishazoea mambo ya kujirusha huko. Uko huru kabisa, unaogelea, unaoka huku, unaoka na huku, na maji yamepigwa kajua, watu wamekufa. Ogopa. Ni hatari. Hizi ni za wachache wewe. Maswimming pool ya kwetu ni ya wachache. Hapo unakuta mtu eti anakuambia kwamba mimi nikaogelea kwenye nani hii. Niogelee kwenye kabeseni. Kama haka. Kweli mimi jamani. Amenikuta tena maisha yangu mazuri, naogelea vizuri. Eh? Najirusha najimwa, sijipanipani yani na raha zangu. Eh? Nitakonda sasa, nitakonda sasa. Eh? Wacha niende huko tu mimi. Kaka mwanamke kameenda wapi? Acha mimi nikaogelee.
Nyota wewe umetosha. Na ajipe mwenyewe. Maji ni mazuri sana. Ukitoa kiangazi na sasa, badiliko ni kubwa.
Kumbe kuna watu hawakuye. Huyu jamaa bado anaogelea huyu.
Hakuna raha kama hii.
Ah.
Shem.
She, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mimi mzima bana. Salama hapo nyumbani?
Nakuona. Si wazima kabisa.
Nakuona unafuata maji. Eh bana. Aniona na jamaa wangu anaogelea pale bwawani yani. Nimwacha ndo anaogelea ndo ameingia kuogelea sasa. Ana kanguo fulani hivi ka kitenge.
Yaani jamaa yangu mimi hapa nani huyo?
Namaanisha mmeo.
Shemeji. Au umemfananisha? Mbona mimi wangu nimemwacha nyumbani huko anaoga?
Kwa namaanisha mimi mmeo simfahamu.
Shemeji, mume wangu namfahamu vizuri sana. Nimetoka sasa hivi na njia ni hii moja kwenda kisimani. Nimemwacha bafuni anaoga na nimempelekea maji mimi mwenyewe.
Nimemkuta kule amejifunga kanguo tu hivi, kanguo tu hivi, kanguo tu hivi. Tena yupo kifua kabisa kipo wazi. Sasa shemeji yangu, mimi nataka nikuaminishe na usije kadhani labda mimi ni muongo. Hapa nakwambia tu maneno ambayo hayapo. Twende nikakuaminishe, sio mbali. Kama ni nyumbani nitafika tu.
Aya, twende nikajione.
Sio yapo. Na maana mimi kwa lini na mume wangu simfahamu. Lini?
Mume wangu, haya ndo maji nilokuwekea bafuni kuoga. Mbona una visa sana wewe mwanaume?
Kimeleta nini? Umenikuta na maisha yangu tu mazuri. Leo umeweza kunikoroga tena. Eh? Umenikuta na starehe zangu na starehe. Eh? Unataka kunikondesha? Unataka kunikondesha? Eh? Ni hatari. Ogopa. Hizi ni za wachache wewe. Kunibadilisha mimi, jidanganye. Niweze kuniweka tumaji toka kweli. Eh? Mimi nishazoea maisha yangu, umenikuta na maisha yangu, niache na maisha yangu. Kwa kweli usinikoroge. Unasikia? Usinikoroge kabisa. Eh? Tusikorogane. Mmesompana mnafikiri mtawaogopa. Eh? Mjidanganye. Hey, wewe umenikuta na maisha yangu, unanipeleka kitu kwenye kabeseni. Mimi. Eh? Niache kujiwewe hivi.
Mwajuma huyo.
Lahe, karibu.
Asante. Habari za hapa jamani?
Salama tu, za huko?
Nzuri, nakuona mke wa mtu unazidi kunona tu. Mke wa mtu unazidi kupendeza. Huu mwaka ni wa kuforce mama, na mimi huu mwaka nitaforce nipate hiyo ndoa.
Shoga yangu na wewe kila ukija hapa ni umbea umbea kila siku, yani hata kuolewa shoga yangu umeshaga shindwa. Hivi una hata mchumba?
Ah, kazi ya mwanamke mama, kazi ya mwanamke umbea. Ukitaka huyo mume basi nipe wako.
Hiyo ndio hivyo shoga yangu. Karibu mwaya.
Asante, ndo niletee hicho kitu nipate kujikalishaga mimi.
Na wewe.
Ufanye kuwaigi bana. Au hata vipi mnapaga leo leo?
Wewe shoga yangu na wewe, wiki hapa basi. Karibu.
Asante mwenyewe na kuona dada. Mke wa mtu. Aya dada wewe nipe habari za ndoa mama. Mama yaani naona unazidi kupendeza tu. Naona kabundi si haba mama.
Lahe shoga yangu. Mume nimepata sawa. Tena mume ambaye nilikuwa namuhitaji, namtaka na nampenda. Hey. Lakini vitimbwili anavyonifanyia. Unadhani nina hamu?
Vitimbwili gani tena hivyo shoga yangu? Hebu niambie. Maana mambo ya ndoa haya shoga yangu mimi siyajui.
Shoga yangu, huyu mwanaume kijiji chote hiki nina miezi mitatu tu, lakini sasa hivi nakwambia hivi aibu, kila anakopita wananisoteshea. Wanasema mume wangu simjali, simtunzi, sijui simfanyeje. Mara nimkuta kwenye mabwawa kule na watoto wanaogelea maji machafu machafu. Yaani hata sijui nifanye nini mimi hii ndoa hii.
Au shoga yangu na wewe kweli hata maji umpelekei bafuni? Maana nyie watu mkishaingia kwenye ndoa baba. Yaani mimi hapa shoga yangu, yaani hapa nashindwa hata nikushauri nini kwa sababu Kwanza wakati nafika hapo, kwanza ni umenipokea kwa michambo, ila tu acha nikushauri kwa sababu ni shoga yangu. Mimi shoga yangu nachokushauri hapa, yule Kabundi si ana babake.
Anaye.
Sasa kama anaye, kinachokuumiza kichwa ni nini? Unajua mume ni kama mtoto. Kwa hiyo kuna vitu anapaswa arekebishwe na mkewe, maana mkewe ni kama mamake. Yakikushinda mama, mpelekee babake. Lakini hizi habari za kwamba tuende kwa mganga, eti turudi nyumbani, dada ondoka, nitaingilia ndoa, maana mimi mwenyewe mume wako nilikuwa namtaka muda.
Asante sana kwa ushauri wako, maana hapa nilikuwa nishachanganyikiwa mwenzako. Hapa ngoja nije nimpigie baba mkwe, nimuite aje. Namwambia kila kitu.
Tena sio tu kumpigia simu shoga yangu. Nyanyua hizo gwara zako, peleka ukweni, kamwambie kila kitu. Shoga, baba mkwe haitwi, baba mkwe anafuatwa. Sijui umenielewa?
Shoga yangu lahe, nimekuelewa kabisa. Na ushauri wako tena hapa sasa hivi, yani ukitoka tu nimtafute nimwambie.
Sio mtafute, mfate, mimi naondoka.
Haya, tu nikusindikize basi. Haya, shoga yangu maisha ya ndoa ndio hivyo mimi. Babangu mkwe,
Ndio.
nimekuita hapa, nina machache ya kukwambia na ninashukuru Mungu umekuja.
Ndio. Ndio. Sema sasa.
Ninachotaka kukuambia ni kuhusu huyu mwanao Kabundi ambaye ni mume wangu.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu ananifanyia hapa baba, yani nikikwambia hey, mpaka utachoka.
Ndio. Ndio. Si uviseme?
Huyu mwanao namwekea maji bafuni, namkuta bwawani. Unaona?
Ndio.
Aenda kutangaza kule mimi namnyanyasa, namnyima maji ya kuoga, sijui namkondesha mimi huyu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nataka aseme mbele yangu mimi hapa lini sijamwekea maji ya kuoga, au lini hata nimemnyima chakula, lini nimemzuia kutoka hata kwenda kuonana na marafiki zake lini.
Kaongo. Kaongo baba kana kutanganya. Kaongo.
Pole sana mwana wangu. Ni kawaida yetu sisi kwenda kuogelea bwawani. Au unasemaje mwanangu?
Hapo bomba kabisa. Uko sawa kabisa mzee. Kwanza nafikiria hii kesi nitashindwa.
Basi nipe tano basi.
Wewe baba yangu hujahama kwenye reli.
Iko pale pale.
Uko pale pale. Hakuna kuhamisha.
Mambo ni ule ule. Hapana.
Sisi ni kawaida yetu.
Kaidi nikija. Hata mimi.
Kwanza mimi mzee wangu yaani nakumbuka kile kipindi nilikuwa katoto. Ulikuwa unanipeleka kule naogelea.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na furaha bado hata sijazoea kupiga bizi za pa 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 pa.
Si ndio nimekwambia kwamba ni kawaida yetu?
Sawa sawa kabisa.
Ndio nimekupa na tano.
Sawa sawa.
Au nikuongezee tena?
Na tena wewe.
Na nini? Oh.
We. Yeah! Baba yangu hajatoka kwenye reli, bado ni mwenyewe. Sisi hatuwezi kukubalishwa na mwanamke.
Ni kweli, afuate sheria yetu.
Afuate sisi.
Yamekuja kuelewa na kusikiliza mamlaka yetu tutakavyozungumza.
Kweli kabisa.
Nakwambia mwanangu, yeye amekuja kuolewa, hakuja kutufundisha mambo ya kunamna kufanya nini. Mwanangu, ungekubali kwamba ufundishwe, ningekwambia kwamba wewe umeshatawaliwa na mwanamke. Kwa kuwa umesema kwamba hebu nipe tano kwanza, nimefurahi mno.
We!
Aya.
We! Nilikuwa naogopa, nilikuwa nafikiria kama baba labda kashakuwa kengine.
Aya, angekuja tenge ungenipata.
Kumbe ni yule yule.
Ungepata mapigo. Ndio.
Hapo sasa, hapo chacha. Kwanza nimefurahi kwa kweli. Sikuamini. Umenishtukiza. Mule mule kama mwaka jana.
Ndio. Uzi ni ule ule.
Mule mule kama mwaka jana. Unaona sasa? Hizi ni za wachache wewe. Hey, nifikiri sisi ni hatari. Ogopa. Ulifikiri kwamba utanishinda hii kesi? Oh, hiyo nimenishinda hiyo. Utuwezi mimi na baba yangu. Utuwezi. Twende dingi.
Dingi ni nani bana dingi?
Twende baba.
Ndio vizuri.
Wewe, hizi ni za wachache. We kadingi bado ni kale kale. Hatuwezi kupandisha na mwanamke sisi.
Ndio, uzi ni ule ule.
Ni ule ule. Bado ni kale kale hapa.
Ndio.
Mzee,
Sisi hatuwezi kubadilisha mwanamke. Utaratibu wetu usigeuke.
Tangu kuzaliwa nitakuwa kazi Pole.
Baba. Hey, hatari, ogopa.
Sasa mwambie
Ajidanganye. Mwanamke tu aje tu eti ametokelezea atubadilishe sisi.
mwambie yake mswara. Mwambie yake mswara.